Mtazamaji na msikilizaji, karibuni sana katika mtandao wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Anayekukaribisha tumuite Mwalimu Alex Nyaga. Mwalimu Alex Nyaga ni mwalimu ambaye ni ashiki tena mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Basi wewe ambao unasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, wewe labda unanitazama kwa mara ya kwanza, niko hapa niweze kukujuza mawili matatu kuhusiana na lugha ya Kiswahili. Watu wengi wamekuwa na kwamba ile hisia ya kusema kwamba Kiswahili lugha ngumu sana, lakini Kaka Nyaga yuko mahali hapa kuweza kusema kwamba Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Hivyo basi Kiswahili ni lugha ambayo ni nyepesi, mradi tu, bora tu uweze kutawala ngeli kikamilifu. Basi wewe mzazi ambaye unasikia sauti yangu na labda una mtoto ambaye ana changamoto, ambaye anajiuliza nitafanya namna gani niweze kupasi mtihani wangu wa Kiswahili, Bwana Nyaga yuko mahali hapa aweze kumwelimisha, kumjuza, kumtia motisha mwanafunzi huyo ambaye anasema kwamba Kiswahili ni kigumu. Mtu yeyote asije akakuhadaa akakutia kiwi kwamba Kiswahili ni kigumu. La hasha, mimi nimekataa abadan katan kwamba Kiswahili lugha nyepesi. Basi leo nimekuandalia mambo matatu ambayo ningetaka uweze kuyafahamu vyema. Kuna majina matatu ambayo yamekuwa yakitatiza wanafunzi, na wakati nimekuwa nikitangusana na wanafunzi wengi, unapata kwamba majina hayo matatu wengine hawayafahamu vizuri. Majina hayo ni yepi? Jina la kwanza ni jina ambalo ni kitate. Jina la pili kitawe. Jina la tatu kisawe. Na basi ningetaka nielezee tu niweze kuelekeza mwanafunzi aweze kujua hiyo ni nini, kisha nitaweza kuelezea mifano baadaye ya kila neno ambayo nimezungumzia mahali hapa. Basi kitate ni nini? Kitate ni neno linalotatanisha. Kwa mfano utapata kwamba kuna watu ambao hawawezi kusema chakula na wengine wanasema chakula. Kwa hivyo kuna chakula na kuna chakula. Hicho ni kitate. Kisha kuna neno kama kitawe. Kitawe ni neno lenye maana zaidi ya moja. Kwa mfano unaposema neno tembo, ninaweza kuwa nazungumzia tembo ambao ni ndovu au tembo ambao ni pombe. Pia neno la mwisho ni kisawe. Kisawe ni neno lenye maana sawa na neno jingine lenye maana sawa na. Kwa mfano, kisawe cha rafiki tunaweza kumuita msena, tunaweza kumuita sahibu. Kama ni Mungu tunaweza kumuita Rabuka, Dayani na kadhalika. Basi tupatane katika somo linalofuata niweze kukuelezea mifano ya kila neno ambayo nimeweza kuyazungumzia maneno haya. Na tutaanza na maneno ambayo yanaitwa vitate. Vitate, maneno yanayotatanisha. Wewe ambao umenisikiliza, wewe ambao umenitazama, ninakushukuru. Ninasema kongole za dhati. Tupatane katika mtandao wa Somo Sifika Channel niweze kukujuza zaidi kuhusu vitate. So dakta.